Kamera ambazo zitafungwa kwenye huu upande mkubwa wa Kariakoo. Lakini zaidi pia tumepeana kazi na TANESCO, tumepeana kazi na DAWASA, tumepeana kazi na zile taasisi nyeti za kawaida kama TRA, na zote hizi zitashiriki katika ufungaji wa baadhi ya miundombinu kama ya taa na kamera. Pamoja na hili ni kwamba, ndugu zangu wanahabari, hatuwezi kuanza kufanya biashara kwa saa 24 baada ya uwekaji wa hiyo miundombinu kote kabisa, haiwezekani. Tunaanza na tunaamini kabisa kwamba biashara zitakapoanza na ufungaji wa taa na kamera nao ukaendelea, maana yake itafika kipindi ambapo mji wetu wote utakuwa na kamera nyingi, lakini mji wetu wote utakuwa na taa nyingi. Kwa hiyo taa zinaendelea kufungwa, lakini kamera pia zipo kwenye procurement, na tunaamini kwamba mpaka kufikia kwenye hizo tarehe, kwenye baadhi ya mitaa michache tutakuwa tumefanikiwa kuzifunga. Mkutano wa marais wa Afrika ambao ulikuwa unazungumzia masuala ya upatikanaji wa nishati. Mkutano ule umekwenda vizuri. Ninayo furaha kuwaambia waandishi wa habari wote kwamba wageni wote ambao walikuwa wamehudhuria mkutano ule, na hasa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, wengi wao wameondoka salama na wengi wao wamefurahia ukarimu wa wana Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla wake. Lakini sambamba na hili, nitumie nafasi hii kumshukuru tena kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi mikutano mikubwa kama hii huwa tunaiona ikifanyika Addis Ababa, Ethiopia, pamoja na baadhi ya maeneo mengineyo, na hasa katika ile mikutano ya AU. Lakini kwa mara ya kwanza Tanzania, Dar es Salaam, tulipokea marais wengi wa Afrika, tulipokea makamu wa marais, mawaziri wakuu, manaibu mawaziri wakuu, mawaziri wa sekta mbalimbali ambao wote walikuja kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo. Na matokeo ya mkutano huo, waandishi wa habari, ni vema kila mmoja akafuatilia ile Dar es Salaam Declaration ambayo imedhamiria kuingiza ama imedhamiria kupatikana fedha ili tuweze kuingiza umeme kwa wakazi si chini ya milioni 300 barani Afrika. Bara la Afrika lina watu takriban milioni 1 na milioni 200. Watu ambao mpaka sasa wameingiziwa umeme ni kama nusu ya bilioni 1 na milioni 200. Watu ambao bado hawajaingiziwa umeme ni kama milioni 640. Watu ambao project hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekaribisha marais wa Afrika kuja hapa inapunguza mzigo kutoka wakazi au wananchi milioni karibu 600 kuja milioni 300, ambao 300 wataingiziwa umeme, lakini 300 wataendelea tena kusubiri programu zingine.
Wewe tunaomba tuwashukuru sana vyombo mbalimbali vya habari, lakini kupitia wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tupelekee shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mkutano huu mkubwa katika wilaya yetu, katika mkoa wako, lakini katika nchi yetu. Wanailala wengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamenufaika. Wiki moja iliyopita kulikuwa hakuna hoteli yoyote ambayo ungeweza kupata hata chumba. Hata baadhi ya waandishi wa habari waliotoka mikoani walipokuja hapa Ilala, tukawaambia Ilala hakuna chumba, hata vile vya mitaani vyumba vyote vimejaa. Ni kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tuna wageni wengi sana. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Yapo mafanikio ya moja kwa moja ambayo tuliyapata, yapo mafanikio ambayo tutakayopata kutokana na maazimio ya mkutano huu, lakini yapo mafanikio ambayo tutakayopata wana Ilala, kwa sababu kuna watu watakaokuja kuwekeza. Wako wengine walilala kwenye mahoteli mbalimbali na wao watatamani kuja kuwekeza kwenye mahoteli yetu. Hivyo tuna kila sababu tupelekee shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais.
Kuupload au kupandisha yale majina ya wafanyabiashara waliokuwepo Katika soko la Kariakoo kabla ya ajali ya moto. Na baada ya kuyapandisha hayo majina, tunategemea kuanzia Jumatatu watakuja katika ofisi zetu ambapo watapewa maelekezo ikiwa ni pamoja na kuja kujaza fomu, na baada ya kujaza fomu watapewa mikataba ambayo wataisaini. Baada ya kumalizana na wale ambao walikuwepo, tutatangaza kwa wafanyabiashara wapya ambao na wenyewe wangependa kwenda kufanya biashara katika soko lile la Kariakoo. Swala jingine ambalo nilitaka kulisema, wapo wafanyabiashara ambao kabla ya ajali walikuwa wanadaiwa na shirika la masoko Kariakoo. Kwa watumie muda huu kuhakikisha kwamba wanalipa yale madeni yao ili isiwachukue muda mrefu sana kupewa funguo zao na kuanza kufanya biashara pale. Baada ya kusema